Basically story hii iliendelea kwa mahojiano tofauti tofauti kwenye vipindi kupitia EastAfricaTV. Hamorapa alikuja uso kwa uso akakutana na Bi Khadija, na Bi Khadija akasema kwamba ni kweli walikuwa ni wapenzi, na Bi Khadija akasema Hamorapa ana kovu ambalo liko hapa chini ya mguu wake kwa nyuma na yuko tayari kuonyesha hilo kovu.
Yeah. Mhm. Yeah.
Hamorapa akathubutu kutoa nguo kwenye FNL. Sisi tukamwomba, of course, kwa muda ule kwenye TV ulikuwa uruhusiwi kuvua nguo.
Eh? Eh?
Tukasema ingekuwa labda ni muda baadaye baadaye tungemruhusu avue nguo, so tukashindwa kuona hilo kovu, lakini Khadija akasema kovu lipo na ni ushahidi kwamba Hamorapa ameshawahi kumvulia nini?
Oh,
Kumvulia nguo.
nguo.
So Hamorapa alikuja na hasira kinoma kwenye interview baada ya mambo yote haya kutokea, ila kama E-News of course hatukuacha jambo liishe hivyo hivyo, si ndio?
Yes, tulimuuliza na Hamorapa alizungumza na kusema kwamba anaumia sana kuendelea kufanya kiki kwa sababu kuna muda ambao akizungumza mambo ambayo ni ukweli yanamtokea katika maisha yake, watu bado wanamchukulia poa na wanaona kama bado ni kiki.
Yes, of course. So mwisho wa siku Mr. Kiki Hamorapa akabaki kuwa tu Kiki ambaye ameimbwa kwenye wimbo wa Drake.
Kiki, do you love me? Are you riding? They'll never ever leave for me side.
Najikuta yani kwa nini kwanza najuta kwa sababu watu washanichukulia na watu wanajua kwamba Hamorapa mtu wa kiki, mtu wa kufanya kiki, yani mtu wa matukio na nini. Lakini kupitia hii kitu ambacho hii issue ambayo inaendelea sasa hivi, unaona, ya huyu mdada ambaye ana yani naweza kusema kwa namna moja ama nyingine analazimisha kiki au analazimisha penzi ambapo ukweli wote haupo, umeelewa? Kwanza amenifanya nimechukia sana hata leo kwenye Friday night, unaona, kwa sababu anasema sijui na kitu gani kwenye mwili wangu, najua vitu ambavyo kiukweli wa Mungu naweza kuvua hata nguo mtu yote naweza nikamwonyesha, unaona, akathibitisha kweli huyu hiki kitu ambacho anachokizungumza kweli au alichokizungumza ambacho anaujenga uongo ambaye pia unanifanya najutia afu naumia sana.
Wewe unajutia kutumia kiki kukutoa katika sanaa yako?
Naweza nikasema pia ni kwamba ni najutia kabisa, umeelewa, kwa hii situation ambaye ipo, umeelewa? Yaani najutia kabisa ni kwa sababu unaona inanitoa hadi kwenye mood, umeelewa? Na mwisho wa siku naweza nikasema tu yani inabidi tu nifanye tu kazi nzuri, najua kitu kizuri kinajiuza, so nitafanya mziki wangu.
Uachane na kiki?
Kiki kwa sababu sometimes zinanifuata kama hivi, kwa hiyo sijajua, siwezi kusema nitaacha kiki kwa sababu muda mwingine kiki inaweza ikaja tu yenyewe, umeelewa? Kwa hiyo ingine kweli unaweza ukaamua mazingira fulani ya kwa hivyo, unajua, so ila naweza nikasema naweza nikaachana nao, lakini kama ikija kama inavyosema inanifuata na nini, basi ndo hivyo itaonekana. Watu
Sasa hivi unaachana na kiki za kutengeneza?
uwaga mara nyingi mimi sitengenezagi kiki, unaona, kutokana na ile situation ambaye kwamba watu wameshanikariri kwamba Hamorapa ni mtu wa kiki na nini na nini, inakuwa kwamba kitu kimoja ambacho mpaka kama hivi saizi nakuja kujutia kwa nini imekuwa hivi, yani mtu analazimisha penzi pasipo penzi, unajua, afu ikiwa sio penzi na sitengenezi tena kiki.
Tunajirusha, hawatatukuta. Tunajirusha, hawatatukuta milele.
Tuko na furaha, mziki umetupa pesa. Q-boy mwambie Moze Iyobo anahitaji dance.
Bana, Hamorapa amefungua mwaka 2019 kupitia vituko vyake ambavyo vilifanya mwaka 2018 kwenye E-News ya EastAfricaTV ya Happy New Year you guys. Upo nyumbani leo, pole sana kama umebidi ufanye kazi kwenye mwaka mpya kama sisi, we working man.
Yeah, we're working. It's not a big deal.
Lakini pia kama unaanza mwaka